Habari yako MACKAY Fanta?
Nzuri.
Mimi naitwa Abdalla Mensa na hii ni Mmaka TV.
Umeanza vipi?
Safi kabisa. Habari za huko uliko bwana?
Safi sababu.
Njema. Kuna taarifa kwamba ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wamepewa mkono wa kwaheri na Sikinde, lakini taarifa nyingine zinaeleza kwamba mwenyewe unakanusha kwamba wewe hukuagwa bali wewe umeiaga Sikinde. Sahihi hapo likoje?
Mimi sikutoa mkono wa hiyo wanaosema wao. Na nisikia Mensa.
Nakusikia.
Mimi na maelezo yangu najua sisi tunafanya kazi, hatufanyi starehe, umeelewa eh?
Ndio.
Mimi nafanya kazi kama mwanamuziki na ndio maana huu ni mwaka wa 35 napiga muziki.
Ndio.
Nishasafiri nchi kibao, nishasafiri sehemu kibao kwa sababu ya muziki. Hasa sisi tunafanya muziki ambao una faida. Unaelewa eh?
Ndio.
Unafanya kazi imefika time kodi yangu iko na kodi ya nyumba imeisha. Pale hakuna msaada, hakuna pale hakuna chochote. Ni posho yenyewe ambayo unajua huwezi hata kula siku mbili, hata siku moja huwezi kula. Unanielewa?
Posho ya Sikinde hiyo
Posho pale ni posho tu. Kazi yenyewe nafanya kazi kwa wiki kwa mara moja mara mbili.
ambayo ndio.
Nibadilisha mara tatu, tofauti na msondo. Msondo nafanya kazi wiki nzima.
Ndio.
Sasa wazee imefika muda mimi nadaiwa kodi. Ninakaa Kinondoni. Unaelewa?
Ndio.
Kodi nalipa 780,000 kwa miezi 6.
Sawa na shilingi ngapi kwa kila mwezi hiyo?
Unaelewa? Wewe piga 135,000 mara laki na wewe jawa hapo kwa miezi 6 utapata kama laki na thelathini na something hivi nafikiri.
Ndio.
Unaelewa? Sasa mimi najua bendi haina uwezo. Umeelewa?
Ndio.
Bendi haina uwezo. Sasa mara ya kwanza nilikuwa nitoka mwenyewe nikaanza kufanya kupiga njia zangu mwenyewe show sehemu zingine kazi. Nilipata show kama nakumbuka.
Nakumbuka.
Nilipiga show kama nikalipa milioni kama 3 hivi nikalipa nyumba. Na niliwaga wale wazee mara ya kwanza. Imeisha. Sasa mara ya pili kodi imenishia tena. Uwezo kulipa hawana. Mimi nikaaga pale naenda kufanya nini? Naenda kutafuta kodi. Watu wanaenda kutafuta kodi, mbona ina maana sisi bendi nzima kama tukishua kodi tufanye sasa sawa. Siendi basi nipeni kodi, hawana. Hebu kama wewe Mensa unafanyeje?
Aha, kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyokufanya uondoke Sikinde.
Mimi nimeondoka Sikinde mwenyewe na nimeondoka Sikinde mpaka sasa hivi niko Mtwara na niko Mtwara na ni rais wa bendi ya MG. Niliondoka, wao wanasema wametupa bwana asante. Mimi nimeondoka mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani tumepewa likizo. Sikini unajua sikiza msoro Ramadhani ukazifanyi kazi. Likizo tumepewa shilingi 10,000. Hebu 10,000 unaishije mwezi mzima? Unanisikia?
Nakusikia.
Kwa sababu wao kuongea. Mimi sitakuongea, lakini sana nakwambia likizo tumepewa shilingi 10,000, 10,000 naishije?
Na kwa hiyo hizi taarifa za kwamba umepewa mkono wa kwaheri zimekukuta tayari ukiwa na bendi yako nyingine.
Mimi mwezi wa Ramadhani napiga Mtwara kaka. Asante wamenipa, wamejikosha tu. Asante wamenipa lini? Mimi Ramadhani niko Mtwara, Pasaka nimepiga, Pasaka nimetumia message, kesho tunapiga Jones Park. Mimi nikamwambia mimi sipo. Idi tunapiga sijui Kisuma, nikamwambia mimi sipo. Sijui hata baada ya kuona vile wakasema bwana unajua, baadaye nikapata taarifa akaipiga msumari katibu wa zamani cha Mdata Makei, vipi uko wapi? Na pia kwa mteja nikamwambia mimi sipo, niko Iringa. Maana nilienda kujenga kaburi la mmangu kwanza. Yaani alikuwa kujenga kaburi la mmangu walikuwa wana complain. Una complain hivi meza wewe hapo unafanya kazi, bosi wako au mwenyewe kama ni bosi unanizuia mimi wakati wewe huna, nifanyeje? Mkomandi mtu unayempa hela au mshahara au nini, mkomandi mtu wakati una kitu anaishije?
Hata huyo Iliki anasema akatoa mkono wa Asante, uongo, sio kweli. Iliki naye aliondoka kabla Ramadhani, tunapiga show ya mwisho, Iliki ashaondoka, tunapiga show mbili, Iliki ashaondoka. Kwa mambo yake aliaga kama kawaida.
Aha, kwa maana hii ni kwamba hukumalizana vizuri na bendi yako ya Sikinde.
Tuna
Kwa maana hiyo ni kwamba hukuagana na bendi yako ya Sikinde, yani ulitoroka.
sijatoroka mimi, niliwaaga show ya mwisho tunapiga Mbagala zake, nikamwambia na mimi nakwenda kujengea kaburi la mamangu, na pia nakwenda na tatizo la kodi ya nyumba. Umeelewa? Unajua mimi niliwaaga na sisemi kwamba nategemea kupenda, nataka kurudi Sikinde. I don't like Sikinde. Sina mpango huo. Yaani sio kama najikosha tunataka kuomba aside taiwa kama hata Sikinde. No, Sikinde kuna njaa sana, sitaki tu, sitaki kabisa. Na hata nikirudi nikimaliza mkataba wangu hapa, nikirudi Dar es Salaam narudisha bendi yangu ya Nina. Kuna fadhila ndio napata vyombo, narudi Nina. Sasa kurudi Sikinde kupiga bendi, napiga posho yenyewe 15,000, 5,000 wenyewe show moja kwa mwezi, kwa wiki. Naishije? Mimi nakwenda kazi, unajua mimi na gari. Naenda na gari kazini. Nakwenda na gari kazini, na naishije?
Aha. Kwa hiyo ni kwamba kumbe hata uko Mtwara
Mimi niliwaaga kabla show ya mwisho Ramadhani hii jamani, tuna chama stapeni posho hivi na hivi sawa.
ndio.
Posho yenyewe tumekaa siku 4 6 tukatoa tutumia shilingi 10,000 10,000. Mtapoa hela nyingine tukutoa mpaka mwezi umeisha. Mimi nilipoona masuala ya kodi kodi yangu inakaribia, najua Sikinde pale hamna kitu, ikabidi mimi nianze kufanya mpango. Wakati nafanya mpango wangu nikampata bosi wa huku Lindi Mtwara, akaniita mfungo nne, hiyo ilikuwa mfungo nne, nafikiri mfungo nne. Leo nimekuja huku Sikinde, nimefanya kazi mpaka tumefungua mwezi wa Ramadhani, Pasaka, Idi, mimi niko huku. Kwa hiyo maana hiyo mimi niliondoka kabla hiyo wao walipiga simu mimi kama mimi nishaondoka.
Aha. Na sawa, asante sana MACKAY FANTA. Na kwenye bendi yako mpya sasa huko Mtwara, uko na sura ngeni au baadhi ya wanamuziki ni wale ambao wanafahamika?
Yaani huko niko na Nana wa mziki wa kongwe, lakini sasa wajua wengine wa mziki wengine mara nyingi wajulikanaga waimbaji tu. Huko na waimbaji watatu, niko na Nana, niko na Frida, niko na Sasha,
Ndio, ambao wote ni wanawake hao.
wanawake hao waimbaji, mwanaume peke yangu. Alafu mpiga solo Fredito, naye ni mgongo wa siku nyingi, tusema majina ndio hivyo, alikuwa niko naye Santoni hapo pia.
Namkumbuka.
Alafu niko na Awazi pia Kinanda, Awazi unajua nafikiri,
Hawazi Muumba. Hawazi yule alikuwaga Kibaha.
sijui kama ndio huyo, sijui mimi sijui.
Alipasa kinanda yule. Ndio.
Niko na Awazi hapo, niko na Saidi Mlinge, kama kujua Saidi Mlinge
Namjua. Wa bezi. Kwenye bezi huyo.
kwenye bezi, unawajua, nafikiri unawajua.
Nafahamu wote.
Alafu niko na mpiga drum mmoja hivi, mtu mmoja nani anaitwa Amani, nilikuwa naye Mwanza mwaka 96, ni Mkongomani, nilikuwa naye Mwanza miaka 96 hivi, ndio juzi tumemchukua hapa, yuko hapa.
Ndio.
Ndio hiyo timu ya muziki kama nane hivi.
Ambako mikakati yenu mkiwa huko ni kurekodi au kufanya? Maana ulishazungumza hapo kwa mkataba wako kisha utarejea Dar kuanzisha kuirudisha tena Nina Musica. Sasa huko mtarekodi?
Mimi jua mimi kurekodi kawaida yangu tu, kawaida yangu, lakini nikishakaa tu hapa tukishakaa tu vizuri, kwa sababu ndio kwanza nimekuja, tumeanza kupiga, tunapiga, tuna show tano, tuna show sita hivi. Tuna show sita. Nilipokuja tulikuwa na show tatu, mbili kama mbili tatu kwa sababu ya Ramadhani. Sasa hivi tuna show sita na sita itaongezeka kwa hata nane ngapi mpaka maana
Ndio.
Na show sita sasa hivi.
Ndio. Aha.
Rekodi.
Ndio.
Kurekodi sasa rekodi tu. Rekodi yani bado kwanza tunaweka mambo yakae sawa.
MACKAY Fanta, kwani mkataba wako ndani ya bendi hiyo mpya ni wa muda gani?
Mkataba wangu mimi ni wa miezi 3.